Litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Hebu imba bila vyombo, pokea sifa. Pokea sifa. Sifa. Jina lako, jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Sema tena, pokea sifa. Punguza imani. Mungu wetu Bwana, pokea sifa. Jina lako Bwana, jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Mungu, tusemeshe maneno yako yenye uzima yakatufae. Tuko tayari kukusikia. Fungulia kila mmoja neno lako ili akapate kulielewa, likamfae kila mtoto wako, likamwezeshe kuona kile ambacho umetaka tukione siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Basi karibu useme nasi, tuko tayari kukusikia Mtakatifu. Amen. Karibu sasa tujifunze neno la Bwana, na kichwa nilicho nacho kinasema jifunze kuomba na kushughulikia uchungu ili usipate kuzuiliwa na madhara yanayotokana nao kwenye moyo wako. Jifunze kuomba na kushughulika au kushughulikia uchungu ili usipate madhara yanayotokana nao kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kufundisha kidogo, japo muda wetu leo nakimbia sana. Asubuhi nilizungumza juu ya somo hili, na tungepaswa kujifunza swala la mazingira, lakini nimesikia kuzungumza somo hili la kujifunza kuomba na kushughulika na uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapa, nilikuwa nafundisha kwenye semina iliyopita somo linalosema itumie Pasaka kushughulikia machukizo kama hujapata na kuondoa madhara ya uharibifu kwenye maisha yetu. Kama hujapata somo hili na ukuwepo kwenye kongamano lile, basi unaweza kupata somo hili, ni sadaka yako kwa shilingi 3,000 unaweza kuchukua somo hili. Ni muombe mtumishi wa Bwana Rafaeli atakupatia. Atakupatia wewe ambaye unahitaji somo hilo. Ndani yake kuna kitu cha kukusaidia wewe ambaye unasikia kuchukua, basi unaweza kuinua mkono akakupatia na ukaenda ukafuatilia kilichopo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu ni nini? Labda nianzie hapo. Uchungu ni nini? Uchungu ni nini? Kibiblia kuna uchungu na utungu. Sitaki kuzungumza utungu, nataka kuzungumza uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kukusaidia kwa sehemu fulani, maana ni eneo ambalo watu wengi wamekamatwa au wamebanwa na adui amewakwamisha na wamejikuta maisha yao yamekwama eneo fulani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu ni ile hali ya mateso ndani ya moyo. Ni ile hali ya mateso ndani ya moyo, hali ya kuumia kwa moyo kwa sababu ya kubeba teso fulani au chukizo fulani. Au dukuduku ya jambo fulani linalokuumiza. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 16. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 16. Naomba tusisome kwingine, tusome tu mstari hapo wa 16. 1, 2, 3. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Naomba tuone lile neno uchungu. Uchungu linaishia na koma. Liko tofauti na utungu. Tusome tena 1, 2, 3. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto. Okay. Na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema uchungu ni tofauti na utungu. Amen. Labda andika maana ya utungu kabla ya kusogea. Nini maana ya utungu? Utungu ni ile hali ya adha au mateso wakati wa mwanamke kuzaa au kujifungua. Ni mateso au adha ile ambayo anaipata mwanamke anapojifungua. Ni hali inayoleta maumivu makali ya kitambo kidogo. Ni hali inayoleta maumivu makali ya kitambo kidogo ili kumsaidia mwanamke azaapo aweze kujifungua. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu nimesema ni kitu kinachoutesa moyo, hali ya kuumia kwa moyo kwa sababu ya kubeba au teso au chukizo. Nimesema huo ndio uchungu. Lakini utungu ni ile adha na mateso anayapata mwanamke wakati wa kujifungua, ni maumivu yanayokuja kwa kitambo kidogo ili kumsaidia azapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona kwenye Biblia pale neno uchungu na utungu usiviweke pamoja, kwa sababu uchungu ni kitu kingine na utungu ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utungu unasaidia wakati wa kudeliver. Uchungu ni teso na maumivu yanayokaa ndani ya moyo kwa aina fulani ya dukuduku au jambo fulani ulilobeba linalokuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Kibiblia hii ilikuwepo mwanadamu anapoumbwa, lakini kwa sababu ya kukosea alizidishiwa. Neno likisema nitakuzidishia, maana yake kilikuwepo kisehemu, sio? Si ndio eh? Okay. Nitakuzidishia. Tusome pale 1 2 3. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako. Ishia hapo. Nitakuzidishia. Kilikuwepo kidogo. Ndio maana Biblia kwenye kitabu cha Wakolosai anaeleza uwe na uchungu lakini jua lisipite. Haujafanyaje? Haujaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa nisikilize, maana nataka kufundisha kidogo hapo kwa dakika chache sana ili kutusaidia, alafu tutaenda kuomba. Kwa kuwa kuongezeka au kuzidi kwa uchungu kwenye maisha ya mtu ni tatizo ambalo lilitokea na makosa yaliyotokea pale Eden. Baada ya Adam na Hawa kukosea, ndipo uchungu wao unazidishwa. Kwa lugha nyingine unaandika, uchungu ni hali inayotokana na kupunguka kwa neema ya Mungu kwa mtu. Andika kirahisi tu kwa ufupi hivyo. Uchungu ni hali inayotokana na kupunguka kwa neema ya Mungu kwa mtu. Sikuisema hivi vitu asubuhi. Kitabu kile cha Waebrania 12 mstari wa 15. Waebrania 12 mstari wa 15. Kama unasoma pale juu utasoma pale, kama unasoma kwenye Biblia unaweza ukafungua ukasoma pamoja na mimi. 1 2 3. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Tunazungumza pointi kadhaa wa kadha pale mbele. Sikusema hivi vitu asubuhi kwa sababu muda asubuhi ulikuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka. Okay. Nimesema kwa lugha rahisi, kwa lugha nyepesi ya ufupisho, uchungu ni hali ya kupunguka kwa neema ya Mungu kwa mtu. Chanzo chake ni dhambi, ni uovu, ni makosa. Yanapotokea au inapotokea, nyuma ya hicho kitu kunatokea kitu kinachoitwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uchungu unapotokea kwenye maisha ya mtu, na tamani ufahamu, unaweza kuharibu mambo mengi sana. Sema hivi, mkiangalia sana neema ya Mungu isije ikapunguka, shina la uchungu likachipuka. Shina la uchungu likichipuka litawasumbua, alafu wengi watanajisika. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Uchungu ukiwepo kunatokea unajisi, kwa sababu kuna tatizo linalotokea. Okay, andika. Asubuhi nilisema hivi, uchungu ndio jambo pekee ambalo lina uwezo wa kusumbua maisha ya mtu unapokuwa ndani ya moyo. Uchungu ni jambo pekee linaloweza kusumbua maisha ya mtu unapokuwa ndani ya moyo. Ikitokea uchungu umetokea, kuna mambo yanaanza kuharibika ndani ya mtu, Na maisha ya mtu yanaanza kuingia kwenye shida. Uchungu kisha tokea. Kwa sababu mkiangalia sana, mtu asipungukie neema. Shina la uchungu lisije likachipuka. Likichipuka litawasumbua. Kwa nimesema ndio jambo kubwa linaloweza kuwasumbua watu wengi wakashindwa kwenye mifumo ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uchungu ni jambo ambalo linaweza kusumbua jamii wakashindwa kufikia malengo walio nayo. Uchungu ulipoanza pale kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inatuambia hata ukisoma Mwanzo 4 unakuta ndicho kitu ambacho kiliweza kukaa ndani ya moyo wa Kaini, uchungu, na ikasababisha mauti kwa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Kaini alikuwa na uchungu. Ndio maana ukisoma mstari ule wa 7 na wa 8 anaambiwa ukitenda vyema hutapata kibali, na dhambi iko mlangoni inafanyaje? Ya kuotea, lakini yakupasa uishinde. Biblia inasema akampeleka ndugu yake wa ndani akamuua. Nini kilimfanya akamuua? Uchungu. Soma kwenye kitabu cha Luka utagundua. Soma kitabu cha Luka. Soma kitabu cha Luka uwaone hawa watu wakati Yesu anafanya jambo fulani pale, kilichowasababisha kuanza kuwa na mawazo mabaya juu ya Yesu ulikuwa ni uchungu. Soma kitabu cha Luka mlango wa 6 mstari wa 8 hadi wa 11. Luka 6:8 hadi 11. Naomba niende na wewe haraka haraka, alafu nitaenda kuzungumza madhara. Bwana Yesu asifiwe. Maana naona kama muda ni mwingi umeshakimbia na tuna mchache sana ili tuweze kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Luka mlango wa 6 mstari wa 8 hadi wa 11. Tusome pale. 1, 2, 3. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopoza, ondoka, simama katikati. Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Mstari wa 10. Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha mkono wake ukawa mzima. Sasa angalia mstari unaofuata pale chini. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao, wamtendeje Yesu. Okay, mpango wao ulikuwa ni kufanyaje? Kumuua. Wakati wanataka kumuua Yesu, kilichowasababisha wapange ubaya ule ilikuwa ni nini? Uchungu. Okay. Kaini kilichomsababisha amuue Habili ulikuwa ni nini? Uchungu. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie uchungu. Uchungu kisha kaa ndani ya mtu, uchungu kisha kaa ndani ya mtu ndicho kitu kinachoweza kuwatesa watu wengi na kuwazuia maisha yao wasifanye vizuri. Nimesema uchungu ni tofauti na nini? Na utungu. Okay. Uchungu unaweza ukauita wewe ni huo wa kuzaa, lakini ule wa kuzaa unaitwa utungu. Japo tayari tumeshazoea sisi nini ni uchungu, lakini ukisoma Biblia yako hata kitabu kile cha Isaya 65 unakuta Biblia inasema Sayuni alipoona utungu akazaa, si ndio? Alipoona nini? Utungu akazaa, tena akazaa watoto. Alipoona utungu, sio uchungu. Uchungu nimesema ni kitu kinachokaa wapi? Moyoni. Lakini utungu unakaa kwenye mazingira, unajijenga kwenye mazingira ya kukupeleka kwenye hali ya kuzaa Kupata mtoto, kudeliver. Sasa mimi nazungumza uchungu kwa sababu uchungu uko kwa wanaume, kwa wanawake, kila mahali. Ni sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niende madhara. Na naona kama muda unakimbia. Nisikae hapa kwa sababu ya muda. Na naona kama nitakuchosha nikizungumza vitu vingi sana. Madhara yanayotokana na moyo wenye uchungu. Madhara yanayotokana na moyo wenye uchungu. Ukisha kuwa na uchungu, uwe na uhakika kuna madhara yatakayotokea. Unanisikia? Mtu amekuudhi, ukaweka moyoni. Mtu amekufanyia ubaya, kaweka moyoni. Mtu amekufanya vitu vigumu, kaweka moyoni. Unapoweka, mimi nafundisha jifunze kuomba na kushughulikia uchungu. Sawa eh? Kuna mtu ananielewa eh? Hauwezi kuondoka hivi hivi, huwezi kuondoka hivi hivi uchungu. Lazima ujue kuomba. Sasa yako madhara. Dhara la kwanza linalotokana na uchungu unapokuwa moyoni, unapoteza spidi ya maendeleo yako. Unachelewa, unakwama. Isaya 38. Isaya 38 mstari, Isaya 38 mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Isaya 38 mstari wa 15. Kama umepata tusome. 1 2 3. Niseme nini? Msitue mwenzako aliyoko kulia na kushoto. Msitue. Mguse alafu mwambie tunasoma. Kila mahali mshike mwenzako, msitue. Okay. Mwambie tunasoma sasa. 1 2 3. Niseme nini? Yeye amenena nami na yeye mwenyewe ametenda hayo. Nitakwenda pole pole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Rudia tena. Ndio. Nitakwenda pole pole kwa sababu miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Hebu angalia mwenzako, mwambie una uchungu. Kama uliwahi kuumizwa, kuna kitu kinachoitwa uchungu. Kama kuna jambo uliwahi kupitia situation fulani alafu ikakusumbua kwenye moyo, kuna jambo ambalo linaitwa uchungu lilitengenezwa ndani. Uchungu ukishatengenezwa ndani, unakuwa na hali fulani ya kuumia, inabaki ndani. Ile hali ya kuumia ni mtu amekufanyia hila, mtu amekufanyia ubaya, mtu ameenda kinyume na wewe, mtu amekufanyia uchawi, mtu anakutafuta, anataka kuangamiza, inakupa uchungu. Kwa nini anatafuta roho yangu? Umenisikia eh? Okay. Ule uchungu unapoingia ndani yako, athari ya kwanza inayotokea kama hutaweza kushughulikia na kumuondoa, unaanza kwenda pole pole. Hebu angalia mwenzako, mwambie unaanza kwenda pole pole. Kwenye eneo la mafanikio yako unakwama. Mguse, mshike mkono, mwambie unakwama. Mwangalie usoni tena, mwambie unakwama. Ukishaanza kukwama, unaanza kutafuta kulaumu. Nini kinanizuia? Mbona hiki kitu hakiendi? Mbona hili jambo halifanikiwi? Mbona limechelewa? Kwa nini limechelewa? Pima ndani yako, kwa sababu ni tabia ya uchungu. Ukishakuwa ndani ya mtu, Unamfanya mtu anakwama, haendi haraka haraka, anafanya nguvu, anafanya kazi kwa nguvu, anapambana kutafuta, lakini maendeleo ni madogo. Hebu angalia mwenzako, mwambie umeendelea. Shike mkono, mwambie umeendelea. Kama kuna watu kila siku wanakuletea visa, wanakuumiza moyo, unatengeneza uchungu. Unanisikia? Ukitengeneza uchungu, moja ya madhara ya kwanza inaenda kukaa pale na kuzuia kufanikiwa. Mshike tena mwenzako, mwambie vipi, una mafanikio kiasi gani? Mwangalie usoni, mwambie una mafanikio kiwango gani? Sasa watu wengi sana hawajui kwamba madhara ya uchungu ni makubwa kuliko kuwa na uchungu wenyewe. Unaweza ukawa na uchungu ukakutesa moyo wako, lakini wakati unakutesa moyo wako kwenye ulimwengu wa kiroho unafunga milango ya maendeleo automatically. Hebu ulize mwenzako, mwambie kuna mtu ambaye amekuumiza alafu una kitu moyoni kwa ajili yake, una dukuduku. Alafu mwambie, unajua hilo dukuduku yeye ameendelea na ameshikiliwa hivyo na adui kufanya hivyo, kwa sababu anajua akipambana hivyo ukawa na hilo dukuduku, adui anajua hilo ni moja ya wewe kukwama. Hata kama unapata pesa haitakufanyia maendeleo. Hata kama unafanya kazi hautafanikiwa. Hata kama una vitu vikubwa sana unavifanya, una mipango mikubwa sana ndani, uchungu unapokuwepo unaua kufanikiwa. Nani ananielewa? Ndio maana Biblia ikasema hivi, ukiwa na uchungu jua lisitwe. Yaani mtu amekuudhi saa hii jioni isifike haujaisha. Kwa nini? Mungu anajua madhara ya uchungu. Ukiamka nao, ukienda ukalala mpaka kesho ukaamka nao, kuna vitu mia ngapi vimekufa. Ndio maana unawaangalia watu wengi sana duniani wanaotembea na uchungu sio watu wenye maendeleo. Na kama wana maendeleo yanaenda kwa uchache sana, kwa hatua ndogo sana, taratibu. Yaani anafanya kiwango cha kazi anachofanya, kiwango cha pesa au namna ambavyo anaingiza mapato na kiwango cha matokeo ya maendeleo anayokuwa nayo havifanani. Ukubwa wa kazi na ukubwa wa maendeleo haufanani. Kwa nini? Kumbuka, uchungu kisha kuwepo una najisi. Unanisikia? Sasa sikia. Nikizungumza neno unajisi, nazungumza uharibifu. Sina muda wa kueleza hivi vitu sana. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu kisha kuwepo, automatically kuna kitokea kitu kinachoitwa unajisi. Mtu yoyote aliyenajisika kibiblia anatengwa, ni mtu aliyetengwa. Kwa hiyo Mungu hawezi kulocate baraka zake zikaenda kwa mtu aliyenajisika. Sasa shetani anajua, ndiyo maana saa zote anatafuta watu. Akikuona wewe unamtumaini Mungu, akikuona wewe ni mtu ambaye tegemeo lako ni Mungu, anatafuta na maadui ambao hata hujawahi kuwawaza, anawatengeneza wakuvuruge moyo. Wakishavuruga moyo wako, wanaacha kitu kinachoitwa uchungu. Wakishaweka uchungu, unanajisika. Ukishanajisika, unaanza kutembea kwenye madhara ya kutokufanikiwa. Unajenga nyumba ambayo ungejenga kwa miezi kadhaa, unajenga miaka 10. Mwangalie mwenzako, mwambie unajenga miaka 10. Unataka kununua vitu fulani fulani, una mpango wa kufanya maendeleo fulani fulani, unakuwa na huo mpango Januari, Sio kwamba pesa haitakuja, inakuja, lakini hutafanya hicho kitu, hutatimiza, hakitatokea. Ile pesa ikija kwa sababu ya uchungu, uchungu umekunajisi, na ile fedha haifanyi hiyo kazi, maendeleo hayo yanakwenda taratibu, unakuta ile pesa nayo imemezwa, imepotea. Ndio maana nasema mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, alafu shina la uchungu likaibuka. Likiibuka shina la uchungu linawasumbua watu, wanaanza kusumbuka. Asubuhi niliwaambia hivi, unavyoona watu wanateseka saa hii, wanateseka, wanaomba, wanateseka, wanaombewa, wanateseka, mambo hayaendi. Kuna uchungu mahali na hawajajua namna ya kuondoa. Hawajaanza kwa kuuombea ili kuuondoa. Kwa sababu uchungu ukibaki pale, huyu mtu utaendelea kumkuta pale pale. Miaka atapiga mark time, miaka atapiga mark time, miaka atapiga mark time, miaka atapiga nini? Mark time. Miaka mnamkuta pale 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 pale. Mwambie mwenzako, mwambie umewahi kuwa na uchungu. Alafu mwambie umewahi kukuathiri na kushindwa kufikia malengo yako. Pointi ya pili, pointi ya pili, pointi ya pili, pointi ya pili. Uchungu unapokuwepo, andika, unakuzuia, unakutenga au unamzuia Mungu asikusemeshe. Uchungu ukiwepo unakutenga, unamzuia Mungu anapotaka kusema kwa habari yako, anafunga mbingu zisitoe sauti yake kwa ajili yako. Mara nyingine Mungu ana ujumbe labda wa kukupa, lakini kwa sababu ya uchungu anaweza hata asimtumie mtu kumsemesha kwa habari yako kwa sababu ya uchungu uliopo. Kuna mtu ananielewa? Mbingu huwa zinafunga. Uchungu ukiwepo mbingu zinafunga. Wafalme wa pili. Wafalme wa pili. Wafalme wa pili. Tumuone yule mfalme pale, mtumishi wa Bwana pale. Mungu anazuia sauti yake, huyo mtu asiambiwe. Ukisoma ule mstari wa 27, 1 2 3, mlango wa 4, Wafalme wa pili, mlango wa 4 mstari wa 27. Tusome wote kama tumepata. 1 2 3. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amuondoe. Lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu. Bwana amenificha wala hakuniambia. Kuna kitu Mungu anazuia. Unapokuwa na uchungu, kuna kitu Mungu anazuia, hata kama alikuwa anataka kusema, kufanya, kukusaidia, kukuvusha. Okay. Mungu akumwambia huyo mtumishi wake, wakati huu bwana anaenda pale, sasa yule mtumishi wake anaenda anataka kushika miguu yake, unanisikia? Analia pale. Gehazi anataka kumzuia. Unajua kuna walinzi wa manabii, sio eh? Walinzi wa mitume, walinzi wa manabii, watumishi wanaofanya kazi na watumishi. Wanakimbia wanataka kumzuia. Akamwambia mwache, mwache. Mwache. Tatizo lake huyu ana uchungu. Na Mungu hajaniambia, lakini hii ni athari. Mungu angenisemesha jambo kwa ajili yake, lakini hata sasa mwache tu. Kuna mtu ananielewa? Sikia. Unapokuwa na uchungu ndani, kuna namna pia mbingu zinafunga. Ukisoma Biblia yako, moja ya kitu kilimtesa Hana kabla ya kujibiwa na Bwana akiwa pale hekaluni, Biblia inasema Alikuwa ni mtu mwenye nini? Mwenye uchungu. Ule uchungu ulimfanya Hana, mbingu zikawa zimetulia kwa muda, mpaka ule muda alipokuja yule mtumishi wa Bwana Eli akamwambia, sasa Bwana, si ni sawa eh? Akupe kwa kadri ya haja ya nini? Ya moyo wako. Lakini alikuwa anateswa na uchungu, na Biblia inasema alifika mahali maumivu yalikuwa ni makali. Alikuwa anaumizwa na mtu anaitwa Penina. Penina alikuwa ni sababu ya uchungu wa Hana. Sio mtoto tu. Alitukanwa kwa sababu hazai, lakini Penina ndiye aliyekuwa sababu ya kuhakikisha uchungu unaendelea kuwa nini ndani ya Hana. Sasa kumbuka, uchungu ulikuwepo, sio utungu. Kwa sababu utungu ni wakati wa nini? Wa kuzaa. Uchungu ulikuja pale kwa sababu adui alikuwa anataka kuendelea kumfanya yule mama kufika mahali asionekane kitu. Ndio maana Biblia inasema ule uchungu ulipoendelea ndani yake, Biblia inasema akafika mahali akasema, mimi ni mwanamke, usimzanie ni mwanamke asiyefanyaje, asiyefaa kitu. Lakini uchungu ulishakuwa umevuruga ile thamani. Mnanisikia watu wa Mungu? Uchungu ulishapunguza thamani yake, muonekano. Mtu mwenye uchungu ndani ana shida. Uchungu usipoondoka, Biblia inasema uchungu wako jua lisichwe, haujaondoka. Kuna mtu ananielewa? Hata kama umefanywa vipi, jifunze kuomba na kushughulikia uchungu, kwa sababu uchungu ni kitu kigumu. Okay, si rahisi sana saa hizi kukwambia fulani amekuumiza, nikwambie yaishe. Sijui kama mnanielewa eh? Lakini kitu kinachoweza kutengeneza utu wa ndani na kuondoa hicho kitu ni maombi. Unanielewa mtu wa Mungu? Usipojua kuomba, kushughulikia uchungu, utabaki nao mpaka siku Yesu anakuja, unazikwa, unaondoka, unarudi na Yesu mnatawala. Ulikuwa na uchungu, hukufanya chochote duniani. Dhara la tatu unapokuwa na uchungu. Dhara la tatu unapokuwa na uchungu. Dhara la tatu, unapoteza usikivu na uelewa kwako na kizazi chako. Unapoteza usikivu na uelewa. Mtu mwenye uchungu huwa anasikiliza lakini hasikii. Nisikilizeni. Mtu mwenye uchungu, hata sasa hivi ninavyoongea hivi, mtu mwenye uchungu ananisikia lakini hanisikii. Ile unasikia ninachofundisha, baadaye kama ulinisikia kwenye utendaji ndipo utakapojua. Hatukupimi saa unanisikiliza, tunakupima saa ya utendaji, matokeo. Sasa sikia, mtu mwenye uchungu huwa anasikia lakini hasikii, au anasikiliza lakini hasikii. Kizazi chochote, mama yoyote ambaye ana uchungu, baba yoyote ambaye ana uchungu, familia yenye uchungu, pia na watoto wao wanakuwa sio watu wenye usikivu na uelewa. Hata darasani wanakuwa wazito. Nisikilize. Fungua kitabu cha Kutoka mlango wa 6 mstari wa 9. Kutoka mlango wa 6 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 6:9. Kama tumepata tusome. Kutoka 6 9. Okay. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Okay, turudie tena kusoma pale. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza kwa ajili ya uchungu wa moyo. Hebu angalia mwenzako, mwambie uchungu una tabia ya kuzuia kusikia wakati unasikiliza. Hivi unajua kuna kusikia ndani ya kusikia, eh? Unanisikia, eh? Ndio maana unafika mahali unasema huyu mtoto saa tunamfundisha ana concentration tu, yupo darasani, lakini muda tunapomleta kwenye matendo hafanyi kile amesikia. Tunatafuta shida yake ni nini. Huyu mtoto anatoka kwenye familia yenye uchungu. Aidha mama au baba, kwenye kizazi chao kuna uchungu na imekaa ndani. Kwa hiyo kuna kitu anachotembea nacho. Kumbuka nimekwambia hivi, neema ya Mungu ikishapunguka, shina la uchungu linachipuka. Shina la uchungu kishachipuka, sio sehemu yako peke yako, inawasumbua wengi. Maana yake mpaka uzao. Kuna mtu ananielewa? Ikisha uchungu kisha kaa kwa mama, unaenda mpaka kwa baba, kwa mama, kwenye familia nzima. Ukishaingia uchungu pale, unaharibu. Watu wanapoteza usikivu. Na ukishapoteza usikivu, unapoteza uelewa. Kama angalia mwenzako, mwambie una uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapopoteza usikivu, unapoteza na uelewa. Sasa uchungu kisha ingia kwenye familia, uwe na uhakika kuna kitu kinachotokea kwa hawa watu, madhara. Ndio maana nasema iwe na uchungu, lakini usije ukawacha jua likachwa, uchungu wako bado haujakoma. Mshike mwenzako mkono, mwambie unajua familia yako inatembea na madhara ya uchungu ulionao. Mwangalie usoni, mwambie unajua hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapopoteza usikivu, unapoteza uelewa. Na ukienda kwenye jamii kubwa sana, mpaka mashuleni walimu wanapata shida. Mpaka makanisani huku tunafundisha, tunahubiri, lakini sio watu wote wanatusikia alafu wanatuelewa. Hujanielewa? Sio watu wote wanaonisikiliza wanaelewa. Musa alipata hiyo shida alipowapelekea ujumbe wa Bwana. Biblia inasema walikuwa wanamsikiliza lakini hawakumsikia. Sema hivi, akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo. Ukiwa na uchungu, kusikia kule kuna kutokana na kusikia. Ndio maana kuna mtu unamwachia agizo, fanya hiki, lakini kwa sababu alikusikia, fanya hiki. Ila kumbuka siku zote kuna kusikia kuna kuanzia hapa, alafu kuna kusikia kunakotakiwa kuingia wapi? Moyoni. Ukimkuta mtu kwenye action, kumbuka ule usikivu aliousikia haujaishia hapa, umeenda mpaka wapi? Kwenye moyo. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kilichojikuta kimesikia ni hapa, lakini huku ambako ndio mahali pakubwa panapotegemewa kwenye moyo, usikivu wa kuingia.
Ndio maana hata mafundisho ya neno la Mungu watu wanaweza wakayasikiliza lakini wasiyasikie moyoni. Muulize mwenzako, uchungu umekufikisha wapi? Mshike mwambie, uchungu umekufikisha wapi? Hii inaathiri mpaka mtoto uliyemzaa. Ukiumizwa, kama hutashughulikia kile kitu wewe kwa wakati, unamuathiri mtoto. Hata wataalamu wanazungumza kwa wale wamama wanaonyonyesha, sio? Wanawaambia usimnyonyeshe mtoto wakati unajisikia vibaya moyoni. Si ni sawa? Wakati una hasira, wakati moyo wako hauko sawa, usifanyaje? Usimnyonyeshe mtoto, unampa sumu. Wataalamu watakuja kutuambia, madaktari kina Miriam watakuja kutuambia, ukiwa una uchungu unachokifanya kinaathiri. Ndio maana mwanamke akiwa na uchungu akipika chakula kinawaharibu watu wa nyumbani mwake. Sina muda wa kusema hicho kitu. Unanisikia? Kinawabomoa. Maisha yao yanaharibika. Kwa sababu anasema hivi, shina la uchungu lisichipuke alafu likawa najisi. Wengi. Okay. Uchungu ukishatokea kuna unajisi. Unajisi nimesema ni uharibifu. Sasa kuna watu wanatembea na uchungu wa miaka hapo. Kuna watu wanatembea na uchungu ambao tangu wakiwa wadogo. Wengine wanatembea na ule wa Adam wa laana, si ndio? Uliozidishwa. Kuna uchungu wa laana. Sitaki kuzungumzia aina za uchungu hapa, maana zipo, ila nazungumza uchungu in general. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuanza kuzungumza upande upande upande, kwa sababu kuna uchungu unaoambatana na laana. Unanisikia? Ni familia ambayo watu wote, hiyo familia kama ina laana fulani nyuma yao inakuja na aina fulani ya uchungu inawasumbua wote, familia nzima unawakuta wanapita nayo. Okay, dhara la nne, tuondoke hapo. Dhara la nne. Dhara la nne. Bwana Yesu asifiwe. Dhara la nne. Dhara la nne. Dhara la nne ni madhara ya kiafya. Uchungu unaathiri afya ya kiroho na ya kimwili. Madhara ya kiafya. Madhara ya kiafya. Na watu wengi sana haya madhara ya kiafya yanayotokana na uchungu hawajayaangalia. Hawayaangalii mara nyingi, na kwa sababu hawayaangalii, hawajui na hawasomi maandiko na kuona kilichofichwa nyuma ya hayo madhara. Kutembea na uchungu kunaleta madhara. Mojawapo ni dhara la kiafya. Mwangalie mwenzako, dhara, mwambie dhara la kiafya. Sasa kuna afya ya kiroho na afya ya kimwili. Okay, labda nikuonyeshe eneo la Zaburi ya 73. Asante. Zaburi ya 73. Zaburi ya 73. Zaburi ya 73. Mstari moja tu tuangalie pale, mstari wa 21. Zaburi ya 73 mstari wa 21. Zaburi ya 73 21. Zaburi ya 73 21. Hebu tusome 1 2 3 pale. 1 2 3. 1 2 3. Moyo wangu ulipoona uchungu, viuno vyangu. Soma tena, soma tena.
Sikilize. Ile ni imeweka tu picha ndogo, lakini tungekuwa na muda tungeangalia maeneo makubwa zaidi. Unapokuwa na uchungu unaingia kwenye shida ya kiafya. Watu wengi unaoona wanapata shida ya pressure, pata shida ya afya kwenye moyo, mazingira mengi mpaka ya mifupa. Sehemu kubwa inatokana na uchungu. Achana na mazingira ya kisayansi. Mimi sizungumzii sayansi hapa. Nazungumzia swala la kiroho. Mnanisikia watu wa Mungu? Amen. Mimi niko kama daktari wa kiroho wa mioyo ya watu. Nafundisha neno la Mungu. Huyu bwana alipokuwa ana uchungu, anatuonyesha sign mojawapo ambayo alijikuta anapita nayo na ilimtesa. Na hii watu wengi sana wanayo na hawagundui. Watu wengi sana wenye uchungu huwa wana maumivu ya kiuno. Watu wengi sana wenye uchungu huwa wana maumivu ya kiuno na hawajui. Hebu angalia mwenzako, mwambie unaumwa kiuno. Tukizungumza hapa, asilimia ya watu 70 au 80 wanapita na tatizo la kuumwa kiuno. Okay. Inaleta madhara ya kiafya, ya kiroho na ya kimwili. Muulize mwenzako, mwambie unaumwa kiuno. Na sulisha pimwa na watu wengine wakamwambia una shida. Nenda hospitali, watu wengine wanaambiwa una nini? Una shida. Ni sawa? Una UTI, si ndio eh? Una sijui typhoid, una nini? Lakini una tatizo la uchungu moyoni linapeleka hali unaumwa. Hebu angalia mwenzako, mwambie unaumwa na kiuno. Wangapi ulishaipita mahali unaumwa na kiuno from nowhere na hujui? Inua mkono juu. Mpaka watoto wadogo, wasichana wadogo wadogo. Na hiyo sio utungu, ni uchungu. Mwangalie mwenzako, mwambie ni uchungu. Sasa ule uchungu unakuua taratibu kiafya. Na mara nyingine unaanza kukuzeesha, unakuchosha, unakukomaza, unakubomoa, unajikuta siku kwa siku maisha yako yanatoka, yanaachanishwa na ile picha ya muonekano Mungu aliyokupa. Ndio maana sasa Hana anasemaje? Usinizanie ni mtu asiyefaa. Mimi ni mwanamke mwenye uchungu. Sio kwamba sifai, kinachonifanya mimi nionekane hivi na sura hii nimekomaa komaa ni uchungu. Mwangalie mwenzako, mwambie uchungu unakomaza. Hana alijishtukia, alikuwa ni mwanamke mzuri, anapendwa, alikuwa anapendwa sana na Elkana. Elkana alimpenda, ndio mke aliyempenda, lakini Biblia inasema alikomaa. Alifika mahali anajishtukia, akijiangalia kwenye kioo namna hii, kama wakati huo kuna angel face, kulikuwa kuna poda poda hizo, kulikuwa kuna uwanja, alikuwa anaenda pale, anajipodoa. Na akitoka hapo anaenda ibadani. Akifika ibadani, ghafla anamuona Eli. Eli anamkuta analia pale. Ghafla anamwambia, Eli, usinizanie mimi ni mwanamke asiyefaa. Ni kwa sababu ya uchungu. Hebu angalia mwenzako, mwambie unajua uchungu unakufanya kuna kitu una lose kwenye afya. Mshike mkono, mwambie unajua hicho kitu. Na kwa sababu hujui, kuna siku huo uchungu unakupeleka mahali, ghafla una collapse, ghafla. Wanasema alikuwa jana, alikuwepo juzi, alipoingia bafuni alifia bafuni. Moyo ulifika mahali ukasimama, ukafa. Watu wengi wanakufa kwa sababu ya uchungu. Sababu jua lisichwe na uchungu wenu bado upo. Kwa sababu una madhara, una najisi, una uharibifu. Umeumizwa na mume wako, umeumizwa na mke wako, umeumizwa na watoto wako, umeumizwa na wifi zako, umeumizwa na shemeji zako, umeumizwa na wako zako, umeumizwa na mtu, umeumizwa na rafiki. Hata kama wewe rudi kwa Mungu sasa, yeye shetani anajua baada ya kuharibu, ya kuweka uchungu na kunajisi, akisha kunajisi anabomoa maisha yako. Sasa wewe jifunze namna ya kudili na mazingira ya uchungu, kwa sababu usipodili na mazingira ya uchungu unajikuta kuna mambo mengi sana yanakuzunguka. Unaanza kusema mapepo.
Mnanielewa? Mnanielewa? Ngoja niseme hivi. Moyo ukishakuwa na uchungu ndio mlango wa kwanza kufungulia mapepo kuwaingia watu. Mnanisikia? Sikia. Ukishakuwa na uchungu unaingiliwa na mapepo. Na sikia, kuna watu wana mapepo sio lazima wapige kelele. Hivi unajua kuna mapepo yapigia kelele sana yanaombewa? Yanakuwepo, yanakutesa tu. Uko hivyo tu. Maombi yanaisha, unaenda, unarudi. Ni sawa? Unaendelea, unakomaa tu, unakomaa tu. Umenajisika. Sasa Mungu hawezi kuchangamana baraka zake na hiyo hali ya uchungu, kwa sababu uchungu kisha kuwepo unazuia baraka. Sio kama naongea na mtu. Kuna mtu naongea naye? Sikia, hata kama mtu amekutendea ubaya kiasi gani, jifunze namna ya kuomba, kushughulika na ile hali ya uchungu isikae ndani yako, kwa sababu kadri anavyoendelea, na shetani hata muacha aendelee, asiendelee kufanya, ataendelea kuinuliwa, kwa sababu shetani anajua kadri kiwango cha uchungu kinavyokuwa kikubwa na mambo mengi kwako yanafanyaje, yanakufa. Na shetani anajua ili kuweka uchungu ndani ya mtu ni lazima umuumize. Unanisikia? Ni lazima ufanye kitu ambacho ni tofauti na yeye. Ni lazima uende naye kinyume. Watu wenye uchungu hawafanikiwagi haraka. Hata kama wanafanya kazi, wamesoma, wana elimu, kawafuatilie. Familia yoyote ya watu wenye uchungu ikisha kuwa ina uchungu, baba akiwa na uchungu, mama akiwa na uchungu, au mmoja wapo kati yao, watoto kule shuleni wanaanza kuwa wazito, hawaelewi masomo. Unaweza kusema, hawa watoto wangu nini kimetokea? Mbona mtoto ana akili sana? Kuna kitu kimeanza kumwathiri, kinatoka kwako. Biblia inasema shina la uchungu lisije likachipuka lika wasumbua wengi wakanajisika kwa hilo. Okay. Kumbuka haunajisiki wewe tu. Uchungu kisha tokea unaanza kupita uzao wako, mume wako, mke wako, watoto wako, wazazi wako. Unafunga milango, unafunga milango, unafunga milango, unafunga akili, unabomoa maisha ya watu, sura za watu. Mnanisikia watu wa Mungu? Ndio maana siku hizi duniani tuna watu wenye matatizo makubwa sana, kwa sababu ni watu wanaoishi na kitu kinachoitwa uchungu na hawajapata namna ya kuondoa ndani. Nimekwambia ni chanzo cha neema kupunguka. Dhambi ilipoingia tu pale Eden, wakazidishiwa uchungu. Unanisikia? Walipozidishiwa uchungu, ikaanza kuanza kupiga maisha. Wanaishi kwa nguvu, wanapambana, uchungu unawatesa. Uchungu unawatesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa ni moja ya kitu ambacho Yesu ilimfanya afe pale msalabani. Na Biblia inasema hivi, alipokuwa pale msalabani kuna mahali alitoa sauti kwa uchungu, sauti kubwa. Akalia kwa sauti wakati anatoa roho. Kuna kitu alikuwa anakitoa ndani. Unajua ni wakati fulani ambao ana kitu ambacho amekibeba kwa ajili ya watu. Wanadamu wana kitu wanapita nacho. Hujawahi kukutana na mtu mwenye uchungu sana analia? Mtu mwenye uchungu aliagi kwa step. Akianza sasa hivi anaenda mtu mwenye uchungu ikikamata kasi hamumzuii. Si mnajua eh? Kwa sababu uchungu hautulizwi tu kwa maneno. Uchungu ni kitu kipo ndani. Motivation yake iko ndani. Kuna msukumo unaotoka kule ndani, unasukuma moyo. Kwa moyo kadri unavyozidi kuhangaika ndivyo na mtu anavyopata shida. Ndio maana watu wenye uchungu hawana utulivu.
Uchungu ukishakaa kwa muda ndani ya mtu unatengeneza ngome inayoleta mapepo, inayoleta roho za uharibifu zinakaa kwa mtu. Natamani tuombe. Asubuhi tuliwaombea watu hapa na tunamuona Mungu akiwafungua. Kwa sababu uchungu ukishakaa ndani ya watu, watu wengi sana wanapoteza ile potential. Wanakuwa ni watu tu wapo. Hana hakuwa wa kawaida, lakini uchungu ulimfanya akawa wa kawaida. Akaonekana ni mwanamke tu, ni mwanamke tu. Mwanamke yeyote au mwanaume yeyote au mtu yeyote anayepita na uchungu anapoteza ule uwezo, muonekano, sifa, nguvu yake, ukubwa wake. Lakini kikubwa sana nimekwambia, anapoteza uwezo wa kufanikiwa. Anachelewa, ni mtu anayechelewa. Anasema kwa miaka yangu yote nitaenda polepole kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Moyo wake una uchungu, anaenda polepole polepole. Ili anunue kitu fulani lazima struggle. Hafanikishi kwa urahisi hata kama amepata pesa. Kwa sababu kinachoamua maendeleo, kumbuka siku zote, sio pesa, ni moyo. Unanisikia? Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha. Ukishakuwa na uchungu, maana yake kile kinachokusaidia kufanya maisha kinaondoka. Kikishaondoka, huwezi kufanikisha mambo mengi mbele yako. Sasa kuna watu na mavitu ya kutoka kwa mama, kutoka kwa shangazi, kutoka kwa mjomba, kutoka kwa bibi, kutoka kwa babu, kutoka kwa mama mkubwa, kutoka kwa mama mdogo, kutoka kwa jirani, kutoka kwa mume, kutoka kwa mke ameumizwa na uchungu na uchungu, kutoka kwa wifi, kutoka mahali wana mauchungu, kutoka kwa wale watu wa jamaa yao wasiopenda kuwaona wanafanikiwa, wana mauchungu yamejaa yote, yamejikusanya. Yamejikusanya. Hawa watu, hii jamii, hata kama wamesoma wote, mtawatafuta kwenye level fulani, hamtawakuta. Kwa sababu shetani amejua kuwadhibiti. Kuna mahali wamewekewa mpaka ambao hawavuki. Wakifika mahali wote wanaweza kuwakuta wanaimba wimbo wa uchungu. Unanisikia? Hujawahi kukuta familia inaimba wimbo wa uchungu kuanzia baba mpaka mtoto wa mwisho. Wanaimbaga wimbo wa nini? Wa uchungu, kuanzia binti mpaka mama. Wanaimbaga uchungu kwa sababu ni mambo yamefika mahali yamemuumiza, yameumiza familia. Yakishaumiza kichwa, kama alimuumiza baba au alimuumiza mama, yanahamia kwa watoto. Yakishahamia kwa watoto, yanakuwa ni jambo linalowanajisi wale watoto, linaanza kuwakwamisha, hawaendi. Mungu ametupa nafasi ya kuja kwenye hii ibada. Kuna mtu Mungu anataka kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu Mungu anataka kumsaidia. Tunapokwenda kuomba hapa, utoke hapo, lakini pia uachilie, ufanye maachilio ya familia. Kwa sababu wewe ukitoka, kuna watu nyuma yako wanatoka. Na inawezekana hujaja kwa bahati mbaya kwenye hii ibada. Si kama mnanielewa? Hujaja kwa bahati mbaya. Kuna watu wana vipawa vikubwa, lakini kitu kimeua hivyo vipawa ni uchungu. Nimekwambia hivi, asilimia ya watu karibia 80 au 90 duniani saa hizi, au nenda zunguka, nenda muulize kama hana tatizo la mifupa au kiuno, muulize, kwa sababu uchungu unaanza kuathiri kitu. Hii. West. Sawa? Unafanyaje? Unaathiri uchungu. Familia yote yenye uchungu ikishaanza kuathiriwa, kiuno kina maana gani kiroho, kibiblia?
Sikiliza, wale mnaosoma Biblia, kuna mahali Biblia inakwambia hivi, wao wamejifunga nini? Mshipi kiunoni. Sikiliza, uimara wa mtu yoyote, uimara wa mtu yoyote uko wapi? Kiunoni. Kubomoa uimara wake lazima udili na kiuno. Ukitaka kuondoa taarifa za mtu miguuni na huku juu, unashughulika naye wapi? Ili miguu yako iwe na nguvu ya kwenda speed inategemeana na nini? Ili huku juu kufanya vizuri kazi kunategemeana na nini? Hebu angalia mwenzako, mwambie unajua uchungu unaenda kupiga hapo kwa sababu gani? Unaondoa concentration huku na unaondoa uwezo wa mwendo huku. Ndio maana nitakwenda pole pole. Ana akili, brain ipo, ana miguu ipo, lakini kuna kitu kwenye chemistry akifanyi vizuri. Kuna mchanganyiko. Ile chemistry ya kuleta matokeo imebomolewa. Kwenye vita, maeneo ambayo yamezungumziwa, ambayo yanalindwa ni kichwa, lakini pia kumbuka kwenye kiuno Mungu amekufunga mshipi wa nini? Wa nguvu. Askari yoyote mwenye mkanda aliyefunga kiuno chake vizuri anaweza kupigana vizuri. Sasa napozungumza swala la ulimwengu wa roho, uchungu unapoenda kudili na afya, kafuatilie pia unapodili na wewe kwenye mazingira yako ya kiuno. Hebu tusome mstari tena, soma mstari tena. Soma mstari wa Zaburi 1 2 3. Moyo wangu ulipoona uchungu, viuno vangu vilinichoma. Moyo ulipoona uchungu, viuno vikaanza kupata shida. Hii unaweza kunywa dawa kuanzia siku unaumwa mpaka siku unakufa. Unanisikia? Haiondoi hiyo. Hakuna painkiller ambayo inaweza kupambana na hii. Unanisikia? Hakuna painkiller inayoweza kukill hayo maumivu ndani yake. That's why unakuta watu wanakunywa dawa, wanakunywa dawa, wanakunywa dawa, wanakunywa dawa. Anaenda anakunywa dawa ya kuondoa hayo maumivu, anakunywa dawa, endelea kufa. Kwa nini? Uchungu. Sasa uchungu haujaondolewa chanzo, huyu mtu anaendelea kuongeza sumu inayotokana na madawa. Nataka kuomba na watu hapa. Nimesema hizi siku hapa Mungu ameniwekea ndani kuzungumza na watu, lakini kuomba na watu juu ya ukombozi. Nitakuwa nafanya maombi ya ukombozi kwa hichi kipindi. Nimesikia Roho Bwana akinisemesha since hapa nyuma, nasikia Mungu akinisemesha kufanya ukombozi. Kuna vitu vingi sana watu wamepoteza kwenye maisha, lakini vina uhusiano sana na spiritual realm. Vinahusiana sana na ulimwengu wa nini? Wa roho. Na jitihada zao za mwilini ni kubwa, lakini za rohoni zimegonga mwamba. Mnanisikia? Mwilini wana nguvu ya kupambana, wanatafuta, lakini rohoni wamekwama. Mungu amenisemesha niombe na watu, na nilisema pia jana, natamani kuzungumza na watu kidogo, lakini kuomba na watu kwa muda kidogo, kuwasaidie wavuke, wavuke. Sijui Mungu anataka nini, lakini natamani kuwasaidia watu wavuke. Hebu tuishie hapa. Nataka tukadili kidogo na uchungu. Mimi sijui umefanyiwa nini, mimi sijui mtu amekutenda nini, sijui unapoishi unaumia kiasi gani, lakini natamani ujiachilie. Yuko daktari hapa, Yesu is a great physician. Ana uwezo wa kufanya jambo. Niliona asubuhi akifanya. Niliona asubuhi akifanya mpaka kwa wanaume niliona akifanya jambo. Kuna watu mmekwama, maendeleo yenu yamekwama. Kuna watu mnafanya kazi lakini hakuna kitu. Biashara hakuna kitu, hamuendi, hamsogei. Kuna watu mmepoteza, kuna vitu mnasahau sasa. Watu unaambiwa jambo lakini baada ya muda umesahau, haulikumbuki vizuri. Uchungu. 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 Mwambie mwenzako, mwambie kuna mahali unapotezaga kumbukumbu ya mambo. Uchungu unakufanya unasahau vitu. Rabo shataba. Na ukishaanza kufika hapo, shetani anafurahia na majeshi yake wanafurahi. Tumemweza, tumemweza huyu mtumishi. Tumemweza huyu na familia yake tayari. Tumeweza hichi kizazi, hakuna kitu kitatokea tena hapa. Tumewaweza hawa watoto. Pamoja na baba yao kulipa ada nyingi na mama wanalipa ada shuleni, lakini huyu mtoto tunajua pale mbele hiki hamna. Ndio maana most of them unakuta sasa wengi tuna wasomi ambao wanakariri vitu wakati wa mitihani, lakini sio wasomi waliosoma vitu wakavielewa wakati wakiwa darasani. Do you know that? Mnaelewa hicho kitu? Mm-mm. You don't know. Listen, listen. Tuna wasomi wengi wanaokariri vitu wakati wa mitihani ili kufuzu, kufaulu tu, lakini hatuna wasomi waliosoma wakiwa darasani wakaelewa ili kuja kuact. Amnielewi? Kwa nini? Kwa sababu wakati wanapokuwa darasani, ule wakati mwingine wote hawana utulivu, kuna vitu vinawasumbua moyo. Kwa hawana utulivu, wanapokuja lecturer wanapoteza concentration, wanasikia lakini hawaelewi. Ila wanatafuta kufaulu wakati wa mitihani, na wanafanya hivyo, wanafaulu, lakini wakija mtaani hamna kitu. Kwa nini? Kwenye field walitakiwa kuachilia walichokipata kwenye theory. Kwenye theory hawakuelewa, ila walikuja kukariri wakati wa mitihani. Do you know that? Kafuatilia watu wengi sana wanaosoma, na sisi tumesoma pia, sio? Tunajua most of student wengi wanasoma wakati wa mitihani ili wafaulu, lakini hawasomi wakati wakiwa wana utulivu, kwa sababu ule muda wa kujisomea na kujifunza huwa wanawekewa vitu vingi sana vinavyoleta mazingira ya kuondoa utulivu, na wanatembea na uchungu kwenye masomo. Na kuna wengine hawaingiagi vipindi. Sawa, leo nimeshindwa. Muulize tatizo nini? Pale mbele tutakuwa na watu wengi sana watakao kuwa wanawapasua watu matumbo, wanaacha mikasi tumboni, lakini sio cha surgeon wewe, katika jina la Yesu. Huyu ni surgeon mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini? Kwa sababu walisoma, walielewa kupasua ni hivi, lakini kwa sababu kuna tatizo ndani, matokeo sasa kusije kukawa na uchungu alafu ukawa najisi wengi. Simama. Simama. Inua mikono yako juu. Sijui ni aina gani ya uchungu unakusumbua. Nilipokuwa nafundisha hapa, kuna watu ndani wanajua kabisa na wanagundua wana tatizo la uchungu lipo ndani, lipo ndani. Hata kama Hawezi kumwambia mtu, lakini anajua kuna aina fulani ya uchungu anao uko ndani, uko ndani. Hawezi kumwambia mtu na hawezi kutafsiri kwa lugha nyingine, kwa sababu uchungu huu tunauona baada ya neema kupunguka Eden. Walipofanya dhambi pia uliongezwa, ulipozidishwa. Sasa kuna namna huku nje shetani anajua ili kutupiga, kutubomoa kimaisha, lazima tutengeneze mazingira ya uchungu. Tukipata mazingira ya uchungu tunabomoka, tunatengwa na Eden, tunatengwa na baraka, tunatengwa na neema, tunatengwa na vitu mbalimbali. Sasa ameendelea kufanya kwa watu. Uko hapa, funga macho yako, inua mikono yako juu. Natamani tuombe, lakini kabla ya watu wote kuomba, listen. Ikiwa ndani una chembe unayoijua na mtu asije akakutafsiri vibaya, ikiwa ndani yako una chembe unayoijua inayobeba kitu kinachoitwa uchungu, ikiwa ndani yako una chembe unayoijua inakuchelewesha, mara nyingine unapokuwa mwenyewe, unapokuwa lonely, unajikuta una hali ambayo sio nzuri ndani yako, unajikuta mawazo mabaya yanakuja, unajikuta unaumia. Mara nyingine unaweza kujikuta unaguna au unasikia na machozi yanakuteremka. Inawezekana kuzimu imetumia huo mlango kukunajisi na kuhakikisha unakwama. Na wengine madhara hayo nimeyazungumza, nasikia maumivu ya viungo. Jesus, inua mikono yako, funga macho yako. Tutaabudu kidogo, taabudu kidogo, taabudu kidogo. Wakati tunaabudu, Jesus, mwambie Mungu akusaidie. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, oh, usiyeshindwa. Jesus, wewe ni Mungu. Baba, oh Baba, oh Baba, nakuita Baba, Baba, e Bwana, Bwana Jesus. Uko hapa ndani yako, inawezekana unahisi una dalili ya uchungu utakuchelewesha. Uko hapa unasikia moyoni na unahitaji msaada wa Mungu. Chukua hatua yako pale uliposogea mbele. Chukua hatua yako pale uliposogea mbele. Unahisi una uchungu ambao unaweza kukuchelewesha. Ni dalili ya kitu kinachoweza kukuzuia na kukukwamisha. Uko hapa, sogea mbele, sogea mbele wakati tunamwabudu Bwana. Baba, Baba, nakuita Baba. Sogea mbele, inua mikono yako, sema Baba, Baba, oh Baba, oh Baba, nakuita Baba. Hebu inua mikono yako, sema tena Baba. Baba, oh Baba, oh Baba, nakuita Baba. Moyo wangu, moyo wangu, nataka fanane nawe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka sema moyo, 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 moyo wangu, nataka nane nawe Yesu. Ima tena moyo, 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 ninataka hey. Sema moyo, moyo, moyo. Karabashaka, inua mikono yako. Jesus, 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 Jesus. Rabashakarabo. Funga macho yako. Jesus. Mungu anataka kusaidia. Kuna watu wanafanya vitu hapa miaka na miaka. Jesus. Na wengine wana vitu vikubwa ndani yao, shetani aliona anaviwindaje, anavipataje, anawezaje kuviondoa, anawezaje kuviharibu. Lazima aweke kitu kinachoitwa uchungu. Jesus. Jesus. Naomba tuwe makini. Na wewe uliyeketi kwenye kiti kule nyuma, simama, simama. Sio kwamba wewe umepona, hata wewe una tatizo lako, simama. Kuna uchungu kwa nyuma yako na ndani yako na kusumbua, simama, funga macho yako na mikono.
Hao ni wale tu ambao hawakuona aibu kusogea mbele. Rabo shekeria saka riba shandarabasiki riba shandarabakora. Inua mikono yako, mbingu imeachilia neema kuja kuwasaidia hapa. Wengine walishavamiwa mpaka na vifungo baada ya uchungu kupita kwao. Wengine wamevamiwa mpaka na hali ya kuonekana hawafai, kukwama, kushindwa. Oh, hawawezi tena, hawafanyi vitu na kwenda, mambo hayaendi na kufanikiwa kwa sababu ya uchungu ulioko moyoni. Inua tu mikono yako, inua tu mikono yako. Yuko Yesu hapa, yuko Yesu hapa, yuko Yesu hapa. Kuna wengine tayari wanatembea na uharibifu, na uharibifu, na uharibifu najisi ambao umepita baada ya uchungu, wamekwama. Kuna mambo yanajaribu kuyafanya hayaonekani, hayawezekani. Wengine wanatembea na magonjwa ya moyo, presha, sukari, mateso. Wengine wanatembea na hali inayowaumiza viungo, wanapita mahali hawaelewi wanatokaje hapo. Msaada wa Bwana uko kwenye ibada hii, msaada wa Bwana uko kwenye ibada hii. Inua mikono yako, ninaona Bwana anakusaidia, Bwana anakusaidia. Baba yangu na Mungu wangu, niko hapa, ninaomba kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya dada huyu, kwa ajili ya kaka huyu. Ninaomba kwa ajili ya nafsi yake, kwa ajili ya moyo wake ambao katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza, ulimwengu wa vitu mbalimbali umefanikiwa kuingiza kitu kinachoitwa uchungu, na wanaishi mahali ambapo wanapata shida, wamekwama, wengine kwa sababu ya mashemeji zao, wifi zao, shangazi zao, mama zao, baba zao, kaka zao, dada zao, ndugu zao, jirani zao, wapendwa wenzao, wamewaingiza wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, watumishi wa Bwana mbalimbali, wamewaingiza hapo kwenye hilo tatizo. Wengine ni laana imepita, wengine ni laana kutoka vizazi, wengine ni ile nguvu ya neema kupunguka kwao. Ninakuja mbele zako, ninakusihi e Bwana, mchana wa leo saidia watu hawa. Fungua huyu baba, fungua huyu mama, fungua huyu kaka, fungua huyu dada. E Bwana, ninaita neema yako, ninaita nguvu zako, ninaita uwezo wako, ninaita uwepo wako, uje uponye, uje uokoe. Kuna watu wamekwama kiuchumi hapa, kuna watu wamekwama kimaisha, wanafika mahali wanasema Mungu uko wapi? Bwana umewaacha. Lakini Bwana nakuomba leo, leo kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu dada, kwa ajili ya huyu kaka, njoo umsaidie, njoo umuokoe, njoo umvushe, njoo umsaidie.
Yes. Utarudia maneno haya nyuma yangu, alafu utaendelea kuomba. Kuna nguvu itapita hapa. Utarudia maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, siwezi peke yangu kuondoa uchungu huu. Siwezi peke yangu, siwezi peke yangu, siwezi peke yangu, siwezi peke yangu bila msaada wako.
Yako maneno yanayokuja kwenye akili yangu na moyo wangu yanajirudia na ubaya wake, na ubaya wake. Iko vita inayokuja, ninaikumbuka na wale ambao walimtendea. E Bwana, ninashindwa, lakini Bwana pia neema ilinipungukia, na sai nimenajisiwa, siwezi pasipo wewe. Nisaidie, mkono wako upite, utengeneze moyo wangu, ondoa shina la uchungu na madhara yake, mapepo, kukwama, magonjwa, mauti, uharibifu, kwa jina la Yesu, hasira.
Inua mikono juu. Ndio. Endelea kuomba tu. Ndio. Ndio.
Naona malaika wanaenda. Yes. Wengine tayari walifungiwa mahali. Ndiyo, na maadui zenu walijua wakipitisha hicho kitu wanapata mlango wa kuwafunga. Wengine adui wanatumia hicho ili wapate mlango wa kukufunga. Wanakupiga kwa hayo, inapokuja uchungu wanainua uharibifu, unakuja unakupiga mahali, unakufunga. Saa hii natangaza, yes. Ninatangaza, ndio. Ninatangaza, ndio. Hiyo nguvu ya uharibifu sasa inayoendelea kukutesa mahali popote ulipomezwa na hilo shimo la uchungu. Chukua mtoto. Na hilo shimo la uchungu, hiyo nguvu ya uchungu iliyokumeza, hiyo nguvu ya uchungu iliyokumeza dada, iliyokumeza kaka, nguvu ya mashambulizi ya giza, mapepo yanayofanya kazi katika ulimwengu wa roho kukumeza, kukuvuruga, natangaza saa hii moja, achia. Yes, ndio. Naita hiyo nafsi, naita hiyo nafsi. Enyi wachawi mliyeikamata, enyi wachawi mliyeikamata, baada ya madhara hayo kutokea, enyi wachawi, enyi mizimu mliyeikamata, natangaza moja, achia. Yes, ndio, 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 haraka, ndio, haraka, ndio, haraka, ndio, haraka, tawala wao, tawala wao, haraka, haraka, haraka. Kwenye moyo wako wameweka kidonda, wameweka kidonda, wameweka hicho kitu ndani. Ndio, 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 hicho kilichopo sai natangaza kwa mamlaka. Yes, yes, haya, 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 na majeshi yao, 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 majeshi, majeshi yaliyokamata hiyo roho, achia, achia, achia. Ndio, endelea kuomba kwa ajili yako. Achia, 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 achia hayo majeshi, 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 majeshi. Naona, naona wamekamata, wamekamata moyo wako kwa huo uchungu, wamekuzuia usiende, usiende, usiende. Nguvu ya kichawi iliyopata nafasi ya kukufanya uende pole pole, hata hatua haupigi, hauendi, haufanikiwe. Sikia wewe uliyekamata, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo, moyo. Wewe uchungu ni pepo, uchungu ni pepo, achia, toka. Yes, achia, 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 achia. Nafuatilia mpaka kwenye chimbuka, nafuatilia mpaka kwenye chimbuka, nafuatilia. Achia moyo, achia, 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 haraka, achia kwa jina la Yesu, achia kidonda kilichowekwa ndani, kidonda. Ndio, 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 achia, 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 achia. Enyi mapepo, unajisi unaotokana na uchungu. Yes, yes, mmenajisi maisha yake. Haya, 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 ninyi mapepo mlio najisi maisha yake, ndio shimo la unajisi ulilomezwa nalo, nafsi, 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 kama ya Hezekia, kama ya Hezekia ilivyokuwa imekamatwa, imezuiliwa. Sikieni, achia, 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 kuzimu, achia, kuzimu, achia, kuzimu, achia, achia, achia kuzimu, nyoka, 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 achia. Ni rahisi kuachia leo kwa jina la Yesu. Kemea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sikia, sikia.
Achia utongo uliowekwa, utongo uliowekwa. Yes, haya ndio naona muonekano wako sio wa kiungu, unatokana na kile walichokipanda wao kwa uchungu. Ninatangaza sasa, achia, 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 achia moyo wake, achia nafsi yake, achia moyo wake, achia nafsi yake. Wewe uliyepandikiza mbegu, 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 hiyo mbegu ya unajisi ili kunajisi maisha ya binti. Yes, achia, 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 achia ule uchungu mliomwanzishia akiwa binti mdogo mpaka hapa uko shuleni mlikomfuata, mkapanda hicho kitu, mkapanda hicho kitu. Yes, yes, yes. Haya, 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 achia, achia hicho kitu mlichokipanda, kipanda, kipanda. Ndio kuzimu, ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka. Najua mwanzo pale Eden ulienda Eden ukafanya uharibifu, na hapa umepanda, umepanda. Yes, achia, achia kwa damu Yesu, achia, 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 achia haraka, achia haraka.
Inua mikono yako iliyoko hapa mbele. Funga macho yako. Yes, kemea.
Tunaikoma kwa jina la Yesu Kristo. Imekutawala na kukutumikia. Tunatangaza leo ni mwisho.
Weka mkono kwenye kiuno chake. Njoo, weka mkono kwenye kiuno chake hapo. Hapo kwenye kiuno, kemea hapo. Na msimwachie, kemea. Weka mkono kwenye kiuno chake. Hiyo nguvu hiyo hapo. Ulipandisha hicho kitu kwa mamlaka niliyopewa, na kitoa, na kitoa na uhalisia. Down! Toeka! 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 Yes! Toeka! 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 Achia! Ndio! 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 Ndio!
Hebu inua mikono yako juu. Nataka niombe na kila mtu aliyeko hapa mbele.
Najua mlichokifanya. Najua mlichokifanya. Kemea. Hebu kila uliyeko hapa mbele weka mkono wako moja kwenye kiuno. Endelea kuwaombea, kemea. Kuna nguvu kubwa sana imewaseta hawa watu, na Mungu anataka kuwasaidia watoke. Yes. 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 Mwachie huyo mtu. Mwachie huyo mtu. Nisaidie hapa, Shamsika. Mwinjilisti njoo hapa nisaidie. Mwinjilisti njoo hapa. Yes, achia. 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 Achia.
Wewe uliachilia hiyo nguvu, ninatangaza kwa mamlaka ya Kristo Yesu Bwana, toeka, toeka, toeka hiyo nguvu iliyopita, iliyopita, iliyopita. Yes, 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 yes. Ng'oka, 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 ng'oka. Mwachie huyu baba, achia maisha yake, achia mafanikio yake, achia baraka zake. Toka. Yes, achia haraka, haraka.
Achia, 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 achia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Achia, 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 achia.
Kuanzia kiuno chake na moyo wake. Yes. Yes. Hiyo nafsi ambayo mmeiwinda kwa muda. Mmeiwinda kwa muda.
Enyi mwindao roho za watu na nafsi za watu. Enyi mwindao roho za watu na nafsi za watu, mmeiwinda kwa muda mrefu. Haya, achia kiuno chake, achia maisha yake, achia, achia, achia. Sai kwa jina, achia moyo wake. Yes, achia, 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 achia. Yes, achia.
Achia, achia, achia. Yes, hiyo nguvu inashughulikiwa. Achia hiyo nguvu inashughulikiwa. Ndio, ndio, ndio. Umekamata maisha yake, umekamata muonekano wake, umekamata. Ndio, achia, achia, achia. Right now, right now, right now, right now. Ndio, kwa damu ya Yesu tunatumia maombi kung'oa, kung'oa hiyo roho, tunaing'oa. Yes, yes.
Roho na hiyo roho tunaing'oa kwa
Achia. Nikate mkono. Yes. Achia. Achia. Tunakutoa mahali wamekuweka, wamekuchelewesha, wamekuzuia kwenye kilio, kwenye uchungu wa muda mrefu. Sai napita na komboa moyo, nafsi yako, natangaza kuzimu, achia. Hey, achia. Hey, achia. Mizimu achia, mapepo achia, majini mliopewa kazi, mmemfunga hapa, mwachieni, mmemfunga hapa, mwachieni, mmemfunga hapa, mwachieni, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia. Endelea. Shika tu. Mandara baba baba. Ripa pa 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 pa. Ripa kata badaba. Na magonjwa yao, na mateso yao, na mauti yao, na uharibifu wao, ninaung'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sai achia, achia nafsi, achia roho, huo mzigo ulioko na vifungo ondoka kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Oh, maadui mlioweka hiyo nguvu.
kwa damu ya Yesu Kristo. Uchungu kwenye moyo, kwenye nafsi, kwa damu ya Yesu.
Pandara baba baba baba. Rapa baba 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 baba. Sheke, sheke. Paya manda da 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 da. Rapa pa pa pa. Sheke. Payo. Mwachie wima, mwachie wima, mwachie wima. Rapo sakata. Uchungu waliokuwekea miaka, waliokuwekea na watoto wako, waliokuwekea na familia yako, waliokuwekea ili mkwame, na ubomoa na uondosha. Bradaba, bradaba, kwa jina la Yesu, toeka.
Katika jina la Yesu, huo uchungu
Achia, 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 achia,
kwa damu ya mwana kondoo wa Pasaka, katika jina la Yesu, uchungu achia,
achia.
katika jina la Yesu.
Hebu kila mahali funga macho, inua mikono, simama kama umeketi. Simama kama umeketi. Nasikia Roho Mtakatifu akinielekeza kuna kitu kipo mahali kilifichwa na adui. Baada tu ya uchungu kuingia, kuna kitu waliingiza mahali kwenye maisha ya mtu, wamekipanda na kimeendelea kudevelop, kinakuwa, kinakuwa, kinazidi kukua, na kadri kinavyozidi kukua, kuna kitu unaendelea kuona kibaya kwako. Kuna kitu unaendelea kuona kibaya kwako. Kuna kitu unaendelea kuona kibaya kwako. Na kuna mtu nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kadri siku zinavyoendelea unazidi kupoteza amani na furaha juu ya hicho kitu ulicho nacho, unachoshikamana nacho. Rapaka. Sikia, kwenye ulimwengu wa roho tayari hiyo nguvu ilishapandwa, ina develop, ina develop. Ninatangaza na kutuma ukombozi, ukombozi. Mwachie huyo mtu sasa, mwachie huyo mtu sasa. Kuzimu, achie huyo mtu. Mapepo, achie huyo mtu. Hicho kinacho develop, hicho kinacho develop. Yes, achia, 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 achia right now. Toka, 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 achia right now, achia. Yes, unafunguka, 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 unafunguka. Bwana aliyenipaka mafuta anakutoa. Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana aliyefufuka anakutoa, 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 anakutoa na uharibifu ulioletwa. Ndio, ndio, Mwachie, mwachie, achia, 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 achia. Nafunguka, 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 nafunguka. Unajisi wao uliopita, unajisi wao uliopita nyuma ya moyo na nafsi yako. Nafsi, nafsi, naita nafsi, naita nafsi yake kokote ilikofungwa na hilo shimo la uharibifu unaotokana na uchungu, najis. Yes, achia moyo, nafsi, achia moyo, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi. Nayaona mapepo, nayaona mapepo yaliyokuwa kwenye ulimwengu wa roho yamemzunguka, yamemzunguka, yanayotaka kuleta maamuzi mabaya, maamuzi mabaya, maamuzi mabaya. Yes, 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 yes. Haya, achia, toeka, toeka. Mwachie binti, mwachie, mwachie nafsi yake. Ndio, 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 nafsi yake ndiyo ya thamani, ndiyo ya thamani, ndiyo ya thamani. Mlioiwinda, mmeiwinda, mmeitafuta, mmeitafuta. Huyo ana future, lakini mnataka kuipiga mapema. Ana future, lakini mnaitafuta mapema. Ana future, mnataka kuipandia vitu vizito isiende. Haya, haya, kemea, kemea. Yes, yes, achia, achia. Wewe ni binti anayefaa, wewe ni binti anayefaa, lakini hiyo nguvu iliyoletwa ninaiamuru toka kwenye nafsi, toka. Yes, mwachie, mwachie, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. Yes, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. Ongeza nguvu, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, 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 haraka. Yes, achia, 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 achia. Toka mizimu ya baba, toka mizimu ya kwa mama, toka kwenye ulimwengu wa roho mahali popote inapotokea, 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 ninaiamuru toeka, toeka, toeka. Sambaratisha, inaondoka, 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 inaondoka. Rapakata, inaondoka, inaondoka, inaondoka. Yes, inaondoka. Haya, haya, nimeing'oa, nimeing'oa. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Leo chomoka, toeka, chomoka, toeka, toeka, toeka. Hiyo nguvu leo ni mwisho. Achia, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia. Ng'oka, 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 ng'oka. Hebu inua mkono wako, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisibaki na uchungu unaoniletea uharibifu wa maisha yangu. Saa hii nimeinua mikono yangu kwako. Hebu inua mkono wa kulia juu. Baba, asante kwa ajili ya mkono. Naachilia nguvu zako. Naachilia nguvu zako. Naachilia nguvu zako kwenye huo mkono. Naachilia nguvu zako kwenye huo mkono. Utakapowekwa kwenye moyo na kwenye kiuno, riblasata, kila kilichokuwa kinamtesa huyo mtu na kumwinda miaka yake yote, drablo sektede, kikaondoke, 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 kikaondoke.
Kikaondoke right now. Right now. Right now. Mwinjilisti yuko wapi? Mwinjilisti yuko wapi? Right now. Baba. Right now. Yes. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Right now. Achia. Toka. Roho inayokwamisha maisha yako. Toka. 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 Uchungu wa moyo, uchungu wa nafsi, uchungu wako kwa jina la Yesu. Yes, achia. Achia.
Weka huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Setebetepe. Hebu mkono wako kwenye moyo, sema Bwana Yesu, kilichopo moyoni kiondoke, kinachotokana na uchungu, unajisi wowote utoke, uondoke. Kilichopo kwenye maisha yangu kiachie, uharibifu wote unaotokana na uchungu niachie. Weka mkono kwenye kiuno, kwa nyuma, kwa nyuma, mkono wa kulia. Yes, moja, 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 ndiyo, mbili, ndiyo. Nasema moja, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mbili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, hiyo nguvu ninaitangazia kuharibika na kuyeyuka, iondoke, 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 iondoke right now. Toka. Yes, achia, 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 achia right now, achia right now, achia right now, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, toka, toka, toka. Hemu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Asante Yesu. Watoto.